Ndogo ya Laikipia Kaskazini wameitaka serikali kuwatengea wadi katika eneo hilo ili kuendeleza maendeleo, kwani limekuwa nyuma kwa kukosa uwakilishi katika bunge la kaunti ya Laikipia. Jamii hii inasema kuwa kupata huduma muhimu za serikali zikiwemo za matibabu na shule ni changamoto katika eneo hilo, pamoja na kukosa rasilimali muhimu kutokana na umbali wao. Vilevile wamesisitiza kuwa kwa sababu ya idadi yao ndogo ya lugha hiyo iko kwa hofu ya kudidimia, na wametoa wito wa kutambuliwa kama kabila nchini.
Kenya. Mimi najua ya kwamba
This day is very significant, it's very important in the calendar of the country and the globe, because we are visiting them, we are observing what they are doing to try and revive, teaching their young ones how to try to revive their culture, their languages, so that they don't get subsumed by the surrounding communities.
Hatuwezi kubali iwe tukibebwa na ndovu kila siku, kila siku, kila siku. Tumesema tutabike, tutoke ndani ya Wamaasai. Kama sisi ni Wandorobo, tukae kama Ndorobo. Kama sisi ni Yiaku, tukae kama Yiaku.
Yiaku hawana dispensary yoyote katika area. Watu wanakufa barabarani wakienda wafike Doldol, watu wanakufia katikati kitambo mtu afike Doldol. Mama kujifungua, kama juzi juzi tu tulizika mama ameshindwa kujifungua kwa sababu ya umbali ya hospitali.
This is a learning center, center of hope. We do learn these small kids here so that they can come up with a strong stakeholder of how to know our language. And I'm proud of to be a Yiaku lady.
Na mtazamaji, na kutoka kaunti